Hamna kitu, nimeteleza tu.
Kwa nini mama? Sikia kelele tu.
Hamna kitu, nimeteleza tu.
Mimi nimefanya kitu kibaya au niambie?
Hamna.
Nyinyi kama mmemfanya kitu kibaya mama, nawahakikishia mtahama. Nyinyi. Haya.
NAHIDA wangu, mtoto wangu, umenitelekeza kweli kweli. Ni wewe, wewe, naomba unipe hata neno moja kuhusu mwanangu.
NAHIDA ameasi agano, anapaswa kuseseka hadi damu yake ikate kiu ya bahari.
La hasha, haiwezekani kamwe. Siwezi kumwacha NAHIDA apotee kamwe.
Kwenye maandalizi.
Tupo kwenye maandalizi ya kupika, si unajua mimi dai. Haya, tuachane na hayo. Leo naomba unieleze vizuri. Huyu binti NAHIDA umemtoa wapi?
Mama, NAHIDA nimemtoa baharini. Nilimkuta akiwa na shida sana na akihitaji msaada. Nikaona nimsaidie.
Kuna vitu nimeviona, macho yangu hayadanganyi.
Nisingependa kukudanganya mama. Kiukweli hata mimi kuna vitu nimeviona kwa NAHIDA. Bado sivielewi.
Feysal, naogopa. Nahisi hautokuwa salama.
Kivipi mama?
Tuachane na hayo.
Unajua mambo mengine yanakuwepo tu, kwa hiyo unaweza ukajikuta unafanya vitu vingine ambavyo haviwezi.
Lakini babangu, yani hizi siku mbili tatu mimi hata sijielewi. Yaani nikiamka naamka mchovu. Mwili wote unakuwa unaniuma. Sasa sijui ni homa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji uniazime hela nikapime kwanza hospitali.
Si. Yaani kweli naamini ulipo mdogo wewe na akili yako ndogo hivyo hivyo. Ni kitu gani ambacho ukielewi mpaka sasa? Ina maana wewe umefungwa masikio hata macho pia uone. Sikiliza nikwambie, kuna mchezo unachezwa hapa.
Na mtu ambaye anaucheza huu mchezo si mwingine ni Feysal. Feysal unamuona kama ni mtoto mdogo katika umri, lakini inaonekana yule ana mambo ya ushirikina, mambo ya kichawi kichawi. Yaani ni mshirikina vya kutosha. Na huu mchezo nauona naucheza kwako ni kwa sababu inaonyesha dhahiri kuna vitu umemzidi. Umemzidi. Yaani wewe umemzidi. Na ndio maana anakuonea wivu. Sio, unanielewa? Wakati mimi ukusuggest wewe, nasema tu wewe baba mijengo, baba mtawala, maana kaka nilijia wewe. Kwanza una nyota ya upepo. Sawa, wewe hapo ina maana ndo ambao unapendwa na familia, wewe ni chaguzi letu. Umeelewa? Sasa yule anakuwekea wekea vitu vya hivi, yani ana roho ile ya korosho. Umeelewa? Na ndio maana mimi nakuwa simpendi kwa sababu ana roho mbaya. Wewe una roho nzuri. Kwa hii michezo aliyocheza kwako, mimi karibu nitaenda kuituliza. Umeelewa? Kuna mchakato unaofanya huo. Sawa, ukikaa nge kwenye ramani zangu, yule kwisha habari yako chali.
Yaani tatizo lako ba mdogo, wewe ni mabonye.
Nini? Mabonye baba? Mimi sio mabonye, msikilize wewe.
Kila siku wewe mitego unaweka sawa lakini haikai sawa. Kila siku unatega wewe tu ba mdogo.
Wewe shida yako wewe unaniona wewe udogo wangu na mwili wangu mwembamba huu, mbona unaona nimekondeana, unaona sina kitu. Mimi nina vitu vikubwa, mtoto nitamtengeneza utaamini. Hebu twende. Niachie mimi muziki. Sawa mwanangu?
Oh, mjomba mabonye sana tatizo.
Twende. Utanikubali.
Na
Utanikubali. Wewe unanichukulia kawaida.
Na somo ni mpaka najutia, sijui kwa nini kazaliwa, magumu wanapitia.
Pita.
Tunaweza tukaongea?
Karibu na kusikiliza.
Inapendeza. Yaani we dada, sijui kwa nini nimetokea kukuchukia. Hivi unajua sikupendi. Sikupendi yani. Na usichokijua basi, na wifi yangu ninayemuelewa kipenzi, na sio wewe.
Mwajuma, eh?
Oh, huyo huyo Mwajuma.
Una haki ya kuongea chochote unachojisikia. Lakini nikukumbushe tu, mwenye mamlaka ya kunitoa hapa ni kaka yako na si wewe, kwa sababu yeye ndo alonileta hapa.
Unaonekana una jeuri sana. Nitakufurahisha. Utapenda mbona? Nitakuondoa humu ndani, wewe mwenyewe hautoamini. Labda sio mimi. Hivi kwani mimi huyu ananichukuliaje? Anajibu mimi ushubwada kuna deki, yani nitamkomesha. No.
vipi?
Huyu demu anatuchukuliaje? Ananichukuliaje mimi? Yaani mimi kunijibu shubwada au anajibu mimi jeuri? Eh? Yaani mimi nimeenda tu kumuona kwa wema, lakini ananijibu mimi jeuri.
Afu mwanamke anaonekana roho mbaya sana.
Ehe. Sasa hapa ameingia choo cha kike.
Wewe sio kwamba anaonekana tu ana roho mbaya. Yaani huyo anaonekana ndani yake ana figisu figisu. Nimewasikiliza maongezi yote mliokuwa mnaongea. Sawa, sio kwamba huyu jamaa tu ana roho mbaya na huyu demu. Umeelewa? Bali wana figisu figisu. Sasa figisu zao ambazo wamezianzisha, wameanzisha moto wa mtemakuni. Sasa mnanielewa? Ondoa wasiwasi kabisa, ili nitadhibiti. Kwanza huyo mtoto mwenyewe tumemhifadhi tu hapa, nafikiri mnajua hilo. Sawa, nikamuonea huruma mimi, nikamweka kwenye chumba cha uani. Sasa nimempa msaada na anajifanya mtu wa msaada. Yaani anaolea hapa kwa kakangu mimi, yeye anaolea, yani anaolea kwa kakangu. Huyu mimi anijui. Nitanifanyia kazi kweli na amani.
Lakini ba mdogo, haya yote umeyataka wewe. Kwa sababu huyo Feysal tu alikuwa hatakiwi kukaa hapa. Haya sasa wewe umembakiza kaleta na mtu mwingine.
Nisikilize wewe, mteni nisikilize kwa makini. Kwanza mnatakiwa kuniamini mimi. Sawa, hiki ninachokiombea. Hata angekuwa watu 10 mimi ningewadhibiti. Sio, unanielewa?
Na kitu ambacho kiko hapa nina mpango mkubwa tu unaendelea kufanya. Kwa kuwa ameongeza mtu tumeshapata sababu. Mimi ni mhifadhi kule tu kuogopa lawama. Maana ndugu angeniangalia katika jicho baya. Maana mimi ndio nimeachiwa na kaka kwamba nitazame nyinyi. Umeona? Baada ya kudondoka nimebaki nyinyi. Na nyinyi ndio kipaumbele kwangu. Sio ule bonge bonge atanipa mimi nini? Kwa hiyo tulia. Kwa kuwa amekuchokoza, hiki amekizalisha kingine. Mtadhibiti. Sijui tunaelewana? Imeisha.
Yaani kaka, yaani mimi yani nitamchakaza. Sitaki kabisa masiara. Sitaki kabisa, na atatoka humu ndani. Asijifanye yeye mwenye nyumba.
Mimi nitaongea na mwanaume wake. Kwa hiyo relax tu, usijali. Sawa.
Yaani kanitibua. Anachazawadi kutakuini Elizabeth au kitu gani? He, nitamtibu. Mbona atatoka humo? Anatuvimbia sio yenye nyumba.
NAHIDA, wewe Isha kaja kufuata nini humu ndani?
Mbona kama una wasiwasi? Amekuja tu kunisalimia, hana shida.
Kusalimia tu. Hajaongea ujinga ujinga wake wowote.
Hapana.
Sawa. Kama utakuwa na tatizo lolote, wewe usisite kuniambia. Niambie, mimi naweza kukusaidia. Sawa? Mimi ndugu zangu nawajua. Umeelewa? Mdogo wangu yule bwana ana maneno mengi sana. Yaani maneno mengi sana. Kwa hiyo nikahofia sije akaingia kwa mgonjwa wangu akakwambia maneno mabaya akakunyima raha bure. Muongeaji sana yule.
Najua yule ndo mwenye shida.
Ndio.
Sumbuliwa na mapenzi.
Amejuaje? Kiboko. Lakini sijui shoga yangu ni mzuri. Ndio mtaalamu.
Unatakaje mama?
Hapa nachotaka mimi kuhusu yule bwana unipe dawa, dawa hiyo ambayo nikimfanyia hatamuona mwanamke mwingine yoyote zaidi yangu mimi. Pia yani hiyo dawa nikishamfanyia, chochote nitakachomwambia mimi, chochote nitakachokiongea mimi, basi hiyo kwake iwe ni ndio, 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 basi. Hiyo umenielewa mganga?
Hilo limeisha. Mimi ndo Masumbuko. Nimetoka Kolelo. Dawa ya maji.
Niweke chini.
Dawa ya maji.
Ndapo.
Natosha.
Hili linawezekana. Limewezekana. Sasa nitakupa dawa. Hii dawa nitakayokupa, hakikisha unawenda kuweka kwenye mlango wake usiku wa manane, unakwenda kunyunyiza. Akiruka utafanya vile unavyotaka, utamwambia vile unavyotaka wewe. Hakikisha ukosei masharti.
Asante sana mganga.
Mnaweza mkaenda. Wewe uko unaelewa utaratibu wa ofisi. Leo utachangia mkoba, ila ukifanikisha utarudi kunipa asante yangu. Weka hapo. Mnaweza mkaenda.
Utuangalie vingine.
Inatosha.
Mimi leo niangalie.
Inatosha. Wewe inatosha. Wewe hapa nyumbani.